In a way that it doesn't promote prostitution. If I don't talk about these things, nobody will talk about it. Summer tides in Malindi, and it always happened in Malindi, Mombasa, all over. It should be banned completely so that we protect our generation. How do you engage openly and protect the sex in open spaces, dancing naked? Even the whites, wazungu hawa dance naked. The white man does not dance naked like we are doing it. We are overdoing it. We are copying the white man, but we are overdoing it. We are, yani tumepita boundaries. Wazazi, nisipoliongelea ili hakuna mwingine ataongelelea. To all parents in Kenya, I know you have sons, you have daughters. Some of them are in the university. But ni uchungu sana mzazi kwamba mtoto unaye struggle, wewe unajinyima, unatembea hata nguo chupi hauna, mtoto asome. Umeuza shamba, umeuza kila kitu, mtoto asome. Alafu video kwa mtandao unapata mtoto wako hako Malindi, Summertide, kwa gari na mwanaume mwingine wanafanya tendo la ndoa. Na video ziko kwenye mitandao. Video ziko kila mahali. Wazazi, ni uchungu, imeniuma sana. Imagine how we struggle to look for money to support these children to go and further their studies so that can come and assist us as the parents. What follows? The same children we are trying to support are out there enjoying drinking and dancing naked. Wazazi, msitume fare kwenda Mombasa, Malindi, watoto ati wamekwama. Wacha wakuje na mguu, wacha warudi na mguu vile walienda warudi. Wazazi, tena kuna wengine wanafanya kitu inaitwa, kuna wanaume wanajiita passport bros. They are former American army and huko majuu wamekuja wanachukua wasichana wanafanya video za OnlyFans. Wasichana wanalala, wasichana kwa wasichana, wanaume kwa wanaume, wasichana wanalala, wasichana watatu na mwanaume mmoja. Na hao watu wako Kilimani, wako hizi posh areas. Maafisa wetu wa polisi, tusaidie kupata hao watu. Watchmen wote ambaye kama unajua huyu hao watu wenye wanatengeneza hizo video hizo za ngono, hizo tendo la ndoa, hizo porn, mimi nakupatia 100,000 mkinionyesha ile nyumba wanatengenezea tuweze kuwafukuza. We protect our generation. We must protect this young generation, the Gen Zs. Imagine wanakunywa pombe kama maji, wanatumia mihadarati ni kama chakula, cocaine wanalamba kama glucose. Yaani bangi wanavuta, lakini huko ushago wanasema ati moshi ya kuni inawaumiza macho. Wazazi, we need to protect the generation. Malindi pale mahali hii kitu inafanyika, I want the ministry responsible for this kind of summer tides, the one that regulates it and licenses it, it should be banned completely from Kenya. Right now we are battling HIV AIDS. Kenya, Nairobi, they say it's leading in HIV AIDS infections, gonorrhea, syphilis. And here they are, they have gone all the way to Mombasa. Malindi, hapo ndio wanafanya tendo la ndoa. Bila protection. Video mingi ziko pale Telegram, ziko Twitter. Mwanaume na mwanamke kwa gari hadharani in an open space. Parents, we need to protect our children. We must make some unpopular decisions to protect the generation. Whatever it takes to protect these young people, we must do it. Najua wengi mtanichukia. Wazazi, ukiitishwa pesa, ambia kijana yako, msichana wako akutumie pin location. Live pin location. Uone kama ako Nairobi. Ah, wako. Wale wako college wote wamechukua pesa wako Mombasa. Alafu atasema, "Mom, tuma pesa ya shopping iliisha, niliibiwa." They will create stories, they will create things to obtain money from you.
Go, brother.
To our parents, to parents, to everyone out there.
We go from
We need to start advising this young generation, these Gen Zs. A time has come we need to start advising them and guiding them. If we don't do it, we are losing a generation. Gen Zs, they don't want to work hard. They don't want to work. They want soft money. They want an iPhone 17, a good phone, good life.
That's why some of them are now engaging in immorality, in prostitution, in OnlyFans, acting pornography movies, adult content. Some of them are actually selling their bodies to the highest bidder. Wengine wanasema wanaenda form. Form, ukisikia mjana wako ameitiwa form, wameitwa wasichana watatu na mwanaume mmoja. Nobody will talk about these things. When I talk about them, they say Mosiria is all over. Yes, I'm all over because we have to protect our generation. What kind of a generation are we raising? If these Gen Zs are like this and we don't protect them, Alpha and Beta will be worse. So, to parents, musitume fare kwenda Mombasa. To the Ministry of Interior, Ministry of Sports and Entertainment, kama iko, all the responsible ministries. Summer tides, this entertainment in Mombasa should be suspended and be banned completely or be regulated in a way that it doesn't promote prostitution. If I don't talk about these things, nobody will talk about it. Summer tides in Malindi, and it always happen in Malindi, Mombasa, all over. It should be banned completely so that we protect our generation. How do you engage openly in unprotected sex in open spaces, dancing naked? Even the whites, wazungu hawadance naked. The white man does not dance naked like we are doing it. We are overdoing it. We are copying the white man, but we are overdoing it. Yani tumepita boundaries. Wazazi, nisipoliongelea hili hakuna mwingine ataongelelea.